Na platform ni kubwa, ni portfolio mimi kufanya kazi na Cheka Tu peke yangu.
Okay. Kuna chochote unakipata kutoka Cheka Tu?
Chochote nakipata kutoka Cheka Tu, swali zito hili. Chochote na yes.
Wewe ni nani pale Cheka Tu?
Cheka Tu, ya kwanza mimi ni mdau wa Cheka Tu, lakini mimi kwa miaka zaidi ya 4 nimekuwa performance manager pale Cheka Tu, nikisimamia performance za wasanii, lakini nikisimamia material ya comedians. Comedian mfano anaenda kuperform hichi hichi, kama kuna marekebisho basi tutarekebisha wote, au nitamuita mwingine au tutaita comedians wengine wamsaidie mwenzao kurekebisha. Lakini pia nilikuwa na act kama floor manager, japokuwa kuna floor managers wengine ambao nilikuwa nasaidiana nao wasaidizi. Lakini kikubwa nilikuwa kama performance manager, lakini pia ni mdau kindakindaki.
Okay. Ulikubali kwamba kipo unachokipata ni nini iko?
Cheka Tu ni platform kubwa sana. Nipo Cheka Tu tangu ina, siwezi kusema inaanzishwa, lakini tangu inakuwa, kwa sababu mimi na Cheka Tu tumepishana mwaka mmoja. Mimi nimeanzisha Cheka Tu, mimi nikaja mwaka unaofuata. Kwa hiyo na kipindi huo mwaka ambao inafanya mimi sikuwepo, sidhani kama ilikuwa kubwa sana hata kama ulikuwa unifahamu. Kwa hiyo mimi nafaidika na platform ni kubwa, ni portfolio mimi kufanya kazi na Cheka Tu. Hata nikienda sehemu kusema nilishafanya kazi na Cheka Tu, inaniongezea credit. Japokuwa ile platform tulipambania sisi. Ushaona, yani unajua hamna mtu mkubwa kwa taasisi.
Yeah, sure.
Unamwona hata nani, tuseme nani, mtu kama Maganga, yule Clouds, au Sami Mchomvu, yani Clouds ni portfolio kwa Mchomvu. Amekuja eti mtu ambaye tuseme ameanza na Clouds au akina Maganga wanaweza wakaitumia Clouds kama sehemu ya portfolio ya CV yao, japokuwa wao wame pambania from the scratch, yes, ndo hicho ambacho mimi nafaidika na Cheka Tu.
Ipambania from the scratch. Yeah.
Nadhani kikubwa ni hicho.
Okay.
Cheka Tu ina act kama best platform na best portfolio kwangu. Kienda sehemu nitasema mimi nafanya Cheka Tu.